Hello, hello, habari ya asubuhi. Natumai huko mzima, mimi pia nashukuru Mungu niko mzima kabisa. Hata sina defu, ni mzima kabisa. Hilo tunaendelea kushukuru Mungu kwa sababu ya uzima. By the way, hakuna kitu kingine kikubwa ambacho tunahitaji dunia hii kama huu uzima ambao tuko nao. Tunaamuka asubuhi, tunapumua. Mungu asaidie. Sasa mimi nimefurahia. By the way, hata ukiniangalia mimi niko na raha kweli kweli. Maana kuna huyu Officer Ibrahim. Officer Ibrahim, Mungu akubariki kwa ile kazi nzuri ambayo umefanya. Unajua, mimi huwa napenda kusema ukweli na huwa ninasema kama kitu ni kizuri, wacha tuseme ni kizuri bwana. Kama kitu ni kibaya, pia hivyo hivyo tunasema hii si nzuri. Officer Ibrahim, Mungu akubariki na asante kwa ile kazi nzuri ambayo umefanya. Umemchari Senior Dave. Unajua mara ya kwanza mimi nilikuwa naangalia Officer Ibrahim ameingia, anakaa mkali. Kwa sababu sisi tunafahamu kile kitu Senior Dave anafanya. Mpaka tukaangalia tukasema, huyu mtu katumwa na Chorea. Huyu mtu ni mbaya. Maana the way anamtreat Senior Dave. Mimi nikasema no, it can't be. Lakini alipopelekwa field, hapa sasa ni pale ambapo amezungumziwa na Officer Charles. Akazungumziwa mpaka akaanza kuona sense ya kile kitu ambacho alielezewa kinaendelea katika hii ofisi, hii studio ya Senior Dave. Ndeni nikasema sasa kashaelewa chenye kinaendelea. Mungu ni mzuri. Hata yeye akaenda field. Yale aliyoyaona field, hey, jamaa hakuamini macho yake kabisa. Hakuamini. Hakuamini kabisa. Maana yeye unajua kwanza, unajua sometimes nakaa hivi najaribu kumfikiria Officer Ibrahim. Yeye amezoea tu kazi yake ni mambo kwa ofisi. Ni kuswingi tu kwa kiti. Sasa tumia hiyo opportunity yenye uko nayo kusaidia wanyonge kama hawa watu ambao wanataabishwa hapa. Nashukuru sana. Just an order. Officer Fran, Officer Fran from a certain police station, go help Senior Dave. Thank you. Sasa tunaweza kukuambia asante na tunaweza tukakaa sehemu moja tukaburudika pamoja, tukakunywa hata kama ni kasoda ama ni chai. Officer Ibrahim, asante sana. By the way, kuna kitu hapa ambacho ningependa tuweze kukizungumzia kidogo. Na kabla hatujaanza na unaangalia hii video, weza kulike hii video, yule mwenye haja subscribe fanya hivyo, na Mungu akusaidie na akubariki wakati umefanya hivyo. So ile kitu nataka hapa tuangalie kidogo ni hiki. Sasa hivi Senior Dave yuko at a position ambayo si mbaya vile, kwa sababu kutoka nyuma kama ulikuwa umeangalia alikuwa ameandamwa vikali. Chorea amekuwa vibaya sana. Chorea amekuwa mkali na mtu mwenye vitisho na mtu mwenye anafanya mambo yake vibaya sana. Mpaka tukafika mahali tukaangalia tukasema huyu ni Mungu tu aokoe Senior Dave. Maana sasa the guy ako seriously anatafuta Senior Dave. But now tulikuwa tunaona itakuwa ni vigumu kumfikia Chorea kwa sababu Chorea alikuwa na backup kutoka kwa serikali. Na by the way, hilo ndio lilikuwa linafanya hii kazi inakuwa ni ngumu. That is why mimi nashukuru huyo ofisa ambaye alikuja hapa. Na kiukweli mwingine alisema ni kama alitumwa na Mungu, na ni kama alitumwa na Mungu kweli. Hatumie cheo chake, hatumie nafasi yake huko kwa serikali kusaidia ile hali ambayo ilikuwa ni tete hapa. Maana ingekuwa ni vigumu kweli. Maana Chorea alikuwa na backup kutoka kwa OCS. Angalia sasa na OCS kwa sababu alikuwa anajulikana na government na nini, so anaweza akamcover na kumprotect in a way yenye Chorea ataendelea tu kufanya kazi zake. Ataendelea tu kufanya kazi zake.
Lakini sasa hivi mimi naona Chorea ameanza kukatwa katwa, Chorea ameanza kufunjika funjika, Chorea ameanza kupungua pungua. Until the end mahali tutaenda kufika, you will tell me Chorea atakuwa nothing. Maana sasa kama alikuwa anafanya anapata backup from the government, na ujue ile njia yenye alikuwa anatumia kupata backup, it's not a legal way, sio njia nzuri. Alikuwa anatumia njia ya ukora. Maana the OCS mwenyewe alikuwa ni retired OCS, lakini kwa sababu alikuwa amejulikana huko serikalini, you know, once an officer always an officer. Hata kama umeretire uko kule nje, bado watu watakurecognize, maana umekaa kwa hiyo kiti, umefanya kazi na unajulikana. So anaweza akasema na wale wenye wako hapo, akazungumza na wao chini chini, akawa na amepewa backup. That is why hata Chorea alipokuwa anakamatwa, anapelekwa polisi, amalisi siku. Amalisi, kama unakumbuka vizuri, hata ile siku akitishia Senior Dave akimwambia kama wewe ni mwanaume kweli kweli, nipeleke polisi. Na nikimaliza siku, nikilala hapo siku moja, basi nitajua wewe ni mwanaume kweli. Na ilikuwa inakaa ni hivyo. Ukimpeleka akai huko ni kidogo ameondoka. Maana yule OCS mwenye walikuwa wanajuana, ana communicate, anasema bana, wewe ni jamaa wangu, kazi aliyokuwa anafanya ni yangu, achilia yeye. Na mnapata jamaa ameachiliwa. Lakini sasa hivi ofisa kutoka kitengo cha juu hata kuliko OCS ameingilia kati na anafanya mambo na ameweza kulete backup. Yeye mwenyewe amepea Senior Dave backup. Do you think hata hawa maaskari wadogo wadogo waliokuwa wanaachilia Chorea, ile backup yenye Chorea alikuwa anapata itaendelea kuexist? I don't think. This is now the time Chorea anaenda kudance the music. Hata naona Senior Dave anasema atalia chini ya maji. Yes, that guy will cry. Atalia. Maana sasa hakuna lolote, hakuna OCS mwenye anaenda kupita yule Ibrahim katika ile vitengo wakigawa, yeye ako kitengo cha juu, chenye atasema ndicho kinafanywa. Hey. Sasa mimi nangojea kumwona Chorea akiwa amekusanywa mpaka akaisha. Hiyo ndio kitu tunangojea. Amulete Ofisa Njagi. Maana DCI Njagi mahali yuko yuateseka. Jana nimeona amewekwa ndani ya gunia kabisa. Yaani ndani ya gunia amefungwa ndani. Alafu anakaa kusumbuliwa na hii nyanga wengine Chambe. Anakaa kumsumbua. Imagine all the way from a DCI umekusanywa mpaka umewekwa kwa gunia. Yaani somebody can do anything with you vile ana wish. That's very bad. But malipo ya chochote kile ambacho mtu anafanya, malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna mahali popote pale ambapo Chorea ataenda kuexperience kile chenye amefanyia watu isipokuwa hapa hapa duniani. And I think that is why Chorea hakuwa amekufa na mapema vile tulikuwa tunatarajia. Maana lazima aweze kupitia uchungu wa kile chenye amefanyia watu wengine. You don't, hata Waswahili wanasema ukipanda pantosha utafuna pankwisha. Kitu kama hiyo nilisoma kitambo. Yaani kile kitu ambacho umepanda, unapoenda kufuna, unafuna na ufuni exactly chenye ulipanda. Lazima ufune kikubwa kuliko chenye ulipanda. So I'm thinking kama Chorea kile kitu chenye amelima amepanda ni kuua watu, kutoa kidney na kwenda kuuza dawa za kulevya, kugeuza wengine kuwa wenda wazimu, kumfanya Lisia Njagi akawa kama demu. So I'm thinking haya mambo yote ambayo Chorea amefanya, yeye ataenda kuharvest nini?
Maana hata Waswahili hawakuwa wajinga waliposema hiyo methali. Na ukiangalia kiuhalisia katika maisha yetu hapa na pale, it's like that. Kile chenye unapanda unafuna hicho, na ufuni exactly vile ulipanda. Lazima ufune kikubwa zaidi ya chenye ulipanda. Exactly. Kwa mfano, ile mfano mzuri ambayo nataka kukupatia ili uweze kuelewa chenye ninazungumzia. Mtu akuje awe ni mwizi. Mtu anaiba tu. Ameibia watu hapa, akaibia watu huko, ameiba, ameiba, ameiba. Yaani yeye kupanda kwake amepanda uwizi. Lakini as time goes by, siku za mwizi huo ni 40. Anakamatwa siku ya 40 ikifika. Akishakamatwa huyu jamaa anawekwa tairi, choma yeye, jamaa anaisha. Sasa kile chenye amefuna ni kuchomwa. Yeye alipanda uwizi, yeye amefuna kuchomwa. Unaona? Sasa chenye haingekuwa exactly eti kwa sababu yeye aliiba na yeye ataibiwa. No. Lazima atafanyiwa kikubwa zaidi ya kile chenye alifanya. So I'm thinking, Chorea kile chenye amefanya, amefanya mambo makubwa mpaka tukasema Chorea ana deserve to die. Lakini nimeona to die only haimtoshi Chorea. That is why ameendelea kusurvive until this time. Chenye anaenda kupitia, mtaona hapa. Ataenda kupitia kabla akufe. Maana kukufa nako yeye ni sehemu yake hiyo. Lakini kabla akufe, ataimba, atalia, ataomba msamaha, atafanya kila mbinu ili angalau aweze kukaa vizuri. Lakini sote sitakataa. Ukumbuke hata Waswahili pia wanasema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Hata jaribu kushikilia hapa kuna teleza, kwenda hapa kuna teleza, kwenda mbele, kwenda nyuma, kwenda upande, kwenda wapi, kote kote kutamshinda Chorea. That is where the fall inaenda ku come from. And Chorea will die and be finished. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Na asante sana kwa kuendelea kuangalia Muwe Rocked ndani ya Manya Media. Ninawaletea video nyingine. Tukutane on the next video.